Ndugu mkulima, kama unavyoona tuko katika msimu wa mvua, na kwa mkulima wa kitunguu unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi kwamba utaandaa vipi kitalu chako na utasia vipi, lakini kuna jambo moja ambalo nataka kukushirikisha kwamba unaweza ukasia kitunguu kwa kutumia tray. Kama unavyoona huyu mtaalamu hapa anachokifanya, anasia mbegu ya kitunguu aina ya Red Planet F1 kutoka kampuni ya mbegu ya EPINAV, na anachokifanya anasia kwenye tray. Ila sasa kuna namna ya kuandaa tray zako kwa udongo unavyoweka pale na idadi ya miche ama mbegu ambazo unaweka pale, na unaweka kwa utaratibu gani ili kuweza kuiruhusu miche yako iweze kuchipua vizuri. Na moja ya faida kubwa ya kusia kwa kutumia tray, tofauti na kwamba kwenye msimu huu wa mvua hutapata matatizo zaidi, ni kwamba miche hii ya kitunguu unaweza kusafirisha, yaani mbegu inaweza ikaenda mpaka nje ya nchi, kwa sababu hapa unaweza ukachomoa miche yako vizuri na ukaipaki vizuri na ukaituma popote. Hasa kwa wale ambao wanafanya biashara ya miche, basi hili pia ni jambo la kuzingatia kwamba unaweza ukasia kitunguu kwa kutumia tray na kikaota vizuri. Hii ni mbegu bora ya Red Planet kutoka kampuni ya mbegu ya EPINAV na inapatikana popote pale ulipo. Wasiliana nasi kwa mkulima wa kitunguu, unapata mbegu hii popote pale ulipo. Karibu sana.